Na tunao wakandarasi wawili wanaotekeleza mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa ndege. Tuna mkandarasi wa kwanza ambaye ni wa package 1, anahusika na ujenzi wa miundombinu ya barabara. Lakini tunaye mkandarasi wa pili ambaye yeye anahusika na ujenzi wa miundombinu ya majengo. Na kwa ujumla mkandarasi wa package 1 ambaye ndiye anahusika na ujenzi wa miundombinu amefikia asilimia 54.98 katika utekelezaji wa mradi huu, lakini yule mkandarasi wa majengo yeye amefikia asilimia 21.38, na kwa ujumla kazi inaendelea vizuri.
Tunatarajia majaribio ya kwanza kabisa ya matumizi ya runway hii ambapo tumesimama unaweza ukafanyika kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa 10. Na hiyo inaashiria nini? Inaashiria kwamba utekelezaji wa mradi huu pamoja na changamoto ambazo zimekuwepo hasa mvua unaenda vizuri. Na tulichohakikisha pamoja na usimamizi kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS ni kwamba mkandarasi anafanya kazi zaidi ya masaa ya kawaida. Mkandarasi katika site hii anafanya kazi zaidi ya masaa 14 ili kuhakikisha kwamba mradi unakamilika ndani ya wakati.
Kusema ukweli tumejiridhisha, hasa tukitilia maanani ukweli kwamba mvua ilionyesha mwaka huu Dodoma ambayo haikutarajiwa imekuwa na athari kubwa sana katika utekelezaji wa huu mradi. Lakini wakandarasi tumeona wamejitahidi pamoja na changamoto ya hiyo mvua, wamejitahidi kuongeza masaa ya kazi. Matokeo yake ni kwamba utekelezaji kidogo unatia moyo ukitilia mazingira ambamo wamejikuta wanafanya kazi hasa kwenye mwezi wa tatu. Wito wangu ni kwamba waendelee na moyo huo huo, kwa sababu sisi tunataka huu mradi ukamilike haraka iwezekanavyo.